Afisa elimu, kipindi hicho sisi tulikuwa tukiitwa waratibu elimu kata miaka 23. Kata yetu imeonyesha ushirikiano mkubwa sana kwa mambo yote ambayo mnaona yanafanyika. Leo tunapoangalia au kuona jinsi kompyuta zetu hizi ambazo tunazo ndani ya kata yetu, fotokopi hizi zote ambazo zimeingia ndani ya kata yetu, jaribuni kuangalia mazingira ya kata zingine. Je, kuna hivi vitu? Kata zingine zina hivi vitu?
Hapana, hivi ni Mirare tu.
Na kama shule ya sekondari Changuge ina kompyuta pamoja na fotokopi, Mirare ina kompyuta pamoja na fotokopi pamoja na English pia, hamuoni kwamba tuna mafanikio? Tuko vizuri. Afisa elimu, mimi naahidi kukupa ushirikiano, na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ninaahidi kukupa ushirikiano wa 100%. Hii fotokopi isiwe tena kuwa fotokopi ya kuchezea. Tunahitaji fotokopi hii itoe matokeo, ibadilishe matokeo katika shule zetu ambazo ziko kwenye kijiji cha Sudi.
Kiongozi unapokuwa sehemu yoyote, tegemeo la serikali na la wananchi ni kurahisisha mambo na huduma na kazi. Hivi vitu kazi yake ni kurahisisha kazi, sio pambo au kwa manufaa ya mtu. Kompyuta vile vile kazi yake ni kurahisisha kazi. Kiongozi huyu, naanzia ndugu yangu Kilunga, nafikiri sehemu yoyote anapokuwa kazi zinarahisika sana. Hiyo nafikiri itoke hiyo, kazi inarahisika sana. Cha pili, ushirikiano. Kwa hiyo kwenye ofisi zetu serikali haipendi migogoro, huwa inapenda ushirikiano. Wananchi wenzangu, ushirikiano ni kitu cha msingi na matokeo yoyote ni ushirikiano. Haya, la mwisho, mitaala imebadilika ndugu zangu. Nafikiri wengi tunajiuliza kwa nini imebadilika. Sasa hivi watoto walioko darasa la nne waliofanya mtihani wataishia darasa la sita. Kwa nini? Ni mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Sisi Watanzania tunaonekana ni watumiaji.
Naitwa Mwalimu Kilunga Shala ambaye ni afisa elimu kata ya Mirare. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha tarehe ya leo tarehe 14 mwezi wa 11 2025 kufanya matokeo makubwa matatu ambayo kimsingi yanakwenda kuacha alama kubwa ndani ya kata ya Mirare. La kwanza nimshukuru sana Mwalimu Anzawe Chaura ambaye alikuwa mgeni rasmi katika mahafali ya kuhitimu wanafunzi wa kidato cha 4 tarehe 3 mwezi wa 10, ambaye aliendesha harambee na kuweza kupatikana fedha ambayo leo hii ndio imetufanya kukaa hapa kukabidhi photocopy machine hii. Lakini pia alituahidi kompyuta, alituahidi kuleta printer ambayo tayari ipo njiani na ataikabidhi hivi karibuni.
Asante. Kwa majina naitwa Eneko Kambona Eneko, mkuu wa shule ya Changuge Sekondari. Kipekee siku ya leo ilikuwa ni siku ya kukabidhiwa photocopy machine, ndoto ambayo ilikuwa ya muda mrefu, lakini hatimaye tumeweza kufanikiwa kuipata. Naamini kwamba itaweza kuchochea maendeleo ya taaluma kwa wanafunzi. Naamini kama shule tutafikia malengo yetu. Lakini pia nipende kutoa shukrani kwa wazazi ambao waliweza kujumuika na sisi katika kuhakikisha tunachangishana na kupata hii photocopy machine, lakini wadau mbalimbali wa elimu, viongozi mbalimbali wa kata na serikali na chama, tulikuwa nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba tumefanikiwa kupata photocopy machine. Naomba wadau mbalimbali wa elimu, viongozi mbalimbali wa chama na serikali, tuendelee kushirikiana kutatua changamoto ambazo zinaikumba shule yetu. Bado ziko changamoto nyingi sana ambazo kimsingi zinatakiwa zipatiwe ufumbuzi ili kuboresha taaluma ya wanafunzi na shule kufika mbele.
Naitwa Mwalimu Paul Getere, mdhibiti ubora wa shule wilaya ya Rorya.
Nashukuru kwa zoezi alilofanya afisa elimu kata wetu ya kata ya Mirare kwa kutoa vitendea kazi ambavyo vitarahisisha utendaji kazi ya walimu na wanafunzi. Pia hii iwe chachu kwa kata nyingine ndani ya wilaya ya Rorya kujitolea ili kurahisisha au kuongeza ufaulu kwa wanafunzi, pia kuwarahisishia walimu utendaji kazi.
Kwanza kabisa naanza kwa utambulisho kwa majina, naitwa Lydia John Agenda katika shule ya sekondari Changuge wilaya ya Rorya. Kwanza kabisa nipende kutoa shukrani kwa wananchi wote waliohusika katika shughuli nzima ya uchangishaji wa hela ili kuweza kupatikana kwa photocopy machine ambayo itatusaidia. Mimi ni mwanafunzi wa form 4, japokuwa na sisi nao katika sherehe yetu tuweza kuchangia kwa kiasi kikubwa ili kuweza kupatikana kwa photocopy machine hii.
Na nipende kujitambulisha kwa majina, naitwa Joy Justin William, natokea shule ya sekondari Changuge wilayani Rorya. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa wote waliohusika katika upatikanaji wa photocopy machine ambayo itasaidia shule kutoa mitihani mingi na kuwezesha taaluma kuendelea. Napenda kuwashukuru sana.
Kwa majina naitwa Juma Lameck Boniface, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Lwanasi Mbili, kata jirani, kata ya Kiteme. Mimi nipende tu kuwapongeza kata ya Milale wakiongozwa na viongozi wao ambao ni afisa elimu kata ndugu Kilunga Shala na mheshimiwa diwani ambaye alikuwa ni kama mgeni rasmi kwenye hii hafla, kwa kufanikisha mikakati bora ya kupata mashine kwa ajili ya fotokopi ambayo itawasaidia wanafunzi na jamii kwa ujumla katika kuendeleza taaluma vizuri na kuhakikisha wanafunzi wao wanafanya yaliyo bora na kuleta matokeo chanya katika mfumo mzima wa kielimu. Waendelee kuwa na maono yaliyo bora ambayo kesho na kesho kutwa yatawafanya waweze kufanya mafanikio zaidi ya hapa walipofikia saa hizi.
Kwa jina anaitwa Eli Charles Ondego, katibu mwenezi wa kijiji hiki cha Sudi. Kwanza nichukue nafasi hii kushukuru wadau wote ambao wametupa hii mashine kompyuta kwa ajili ya shule hii ya sekondari ya Changuge. Nichukue nafasi hii kumshukuru mratibu wetu ambaye alianza mchakato huu na tulipiga harambee hapa na kweli tukafanikisha, nimshukuru sana. Na vile vile nimshukuru tena mratibu kata kwa ajili ya kutupa baskeli kwa ajili ya huyu mtoto wetu ambaye ni kilema, ambaye alikuwa akisumbuliwa sana. Kongole sana kwa mratibu wetu ambaye kwa sasa nimembatiza jina, ambaye anaitwa Mose, kwa sababu Mose alitoa wana wa Israel kwenye nchi ya Misri, nchi ya utumwa, na kupeleka kwenye nchi ya ahadi. Hivyo nasema kwamba huyu mratibu wetu ametutoa kwenye nchi ya utumwa kwa sababu tulikuwa hatuna kompyuta na sasa tuna kompyuta. Nimshukuru sana na Mungu ambariki na Mungu abariki wadau wote.